Unaweza kukuta majirani karibia wanne pale, tabia zao walishagombana mahakamani, polisi. Wewe unaingia pale hujui tabia za pale. Siku tatu umalizi. Utasema huu mtaa huu haunifai. Tunasikia yule mwimbaji wa Tanzania mmoja ashakufa. Sasa nimehamia mtaa wa saba. Ile nyumba iliyokuwa nikikaa zamani, ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosi. Kwa hiyo kuna nyumba za namna hiyo zipo. Nimehama, nimehama kuona balaa imezidi. Takbir. Takbir. Uko kikupona voisina yote. Hautachagua jirani. Jirani akaingia ndani. Sasa jirani mwenyewe hana hii. Alipofika tu, mwanangu, nisamee. Jirani akachukua na simu pale pale akasema tayari. Ila anataka kurekodi, kale kabinti kalishakuwa na akili imerudi, kaka mnyang'anya simu. Unarekodi nini? Mama nyumbani kwetu tunataka kuyapeleka wapi? Yule bibi mtu amekazana. Nisamee. Nisamee. Watu wakajua pengine ni malaria. Watu wamekusanyika, mtoto wake amekuja, baba, yani mume wa yule dada. Amekuja amechukua mama mtu, nisamee. Ikabidi majirani watoke nje afunge mlango. Nisamee. Lakini sasa hiyo nisamee haina mwendelezo. Yaani nisamee karibia 8,000 amezipiga. Baadaye wakapiga simu kwa Sheikh Abu Jadal. Sheikh akasema haya mambo haya ni ya Saganga. Saganga njoo, akaniita. Akaniita, akasema nasikiliza uko Okapi hii. Akaweka loudspeaker. Na yeye naye kuna wakati anakuwa hana. Akaweka loudspeaker akasema hebu tusikilize. Tusikilize. Yule mama akasema tu nisamee. Nikasikia nisamee. Nikauliza huyu mwenye simu ni nani? Akaitika mwanaume, ni mimi shehe. Huyo anayesema nisamee ni nani? Mama yangu mzazi. Ndani huko wangapi? Akasema niko mimi na binti yangu na mama yangu mzazi. Watoto ni hao hao? Hapana, wengine wameolewa kwa Dar es Salaam, wengine wameolewa Shinyanga, wengine wako zao, wanaume hawapo. Kila mmoja ametawanyika. Nikamwambia sasa hiyo nisamee mbona haikatiki? Akasema ndio tunakupigia simu utusaidie. Una nini hapo? Akasema hapa ameshika. Nyie mmeshaona wachawi hapo wanakamatwa? Nyie mmeshaona mtu anataja siri zake hapa? Nyie mmeshaona mambo makubwa makubwa hapa? Nani anataka kuona? Hamna dogo eh? Takbir. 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 Tombola luboko likolo. Tombola luboko. Tombola, tombola. Ningisa mungongo. Nikisema sukula mungongo nasema sukula mungongo. Sukula mungongo. Sukula lisusu. Takbir. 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 Kesho Jumapili ni siku ya ukombozi wa afya yako. Kesho Jumapili ni siku ya kujikomboa wewe na mwili wako. Kesho Jumapili ndio siku ya kwenda kukomboa mali, nyota na vitu vyote kupitia dua ya kufunga na kufungua mwaka. Semeni inshallah. Tukimaliza dua ya kufunga na kufungua mwaka, inataka sasa tuwaangalie wale watu wetu ndani ya zile siku saba, Mungu amewafanyia nini? Mungu amewafanyia nini? Lakini nyie tatizo mnakimbia. Wangapi wanasema hawatakimbia? Wangapi wanasema watakuja kukaguliwa Jumapili ijayo? Wangapi wanasema watakuja kukanyaga mafuta hapo ili wakamatai wakamatwe? Wewe nione wanaume. Wangapi wanataka tuweke kukanyaga mafuta, wachawi tuwakamate? Nyosha mkono wako na Mwenyezi Mungu aone. Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Kesho njoo chukua wirdi Okapi na bakia kidogo. Mwenyezi Mungu atujalie kesho tufike salama. Mwenyezi Mungu ajalie kila mmoja atakayechukua wirdi Okapi akafanikiwa malengo yake. Mwenyezi Mungu atuamshe kesho salama.
Sisi na watoto wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa kazi iliyobakia ni moja tu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.